Yote, una kitu chochote kile ambacho umetoa nyumbani na umekileta hapa ili mimi niseme neno kwa ajili ya hicho kitu kwa imani, basi pandisha juu. Wewe ni mgonjwa usioweza kusimama, hata kama umekaa, Mungu atakugusa. Nyanyua mikono yako. Una uwezo wa kufunika macho, funika. Unasikia uzito wa kutokufunika macho, basi, lakini ungefunika macho ungeleta afya. Ninaomba uimbe wimbo huu, na wimbo huu utakaouimba ninaomba upenye ndani ya roho yako, alafu amini tu, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu Yesu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni. Ye Baba, Tunapoomba
Kwa sababu umeniweka hai Ijumaa ya leo, ninaomba ikawe ni ya baraka kwangu. Ee Baba, ninainama mbele zako, ninasujudu mbele zako. Ninaomba Ijumaa yangu ya leo, kwa kuwa umenifanya kuwepo tena, ninaomba ukanipe msaada wako. Ninahitaji unisaidie Baba, nahitaji uuponye moyo wangu, nahitaji uiponye roho yangu, nahitaji unisamehe kila kitu ambacho nimekifanya kinyume na wewe unavyohitaji. Baba, ninanyenyekea. Baba, ninasujudu. Ninaomba unitazame tena, ninaomba uje unisaidie, maana peke yangu nimeshindwa. Ni mengi yanayonifuatilia, ni mengi yanayoniumiza moyo, ni mengi yanayotesa akili yangu. Sina mtu wa kunisaidia tena. Baba, niokoe peke yako, niponye magonjwa nilionayo, niponye maumivu ya roho yangu, nisaidie Baba. Pigana na wabaya wangu wewe, washa taa ndani ya maisha yangu, washa nuru ndani ya maisha yangu. Ninahitaji uniokoe sasa, niponye, niokoe, nitakase, niinue, nifanye kuwa na kibali, baraka zako ziwe na mimi. Ponya mifupa yangu, ponya mwili wangu, ponya kazi ya mwili wangu, ponya vyeti vyangu, ponya watoto wangu. Baba, ninakuinua juu tena, ninakuinua juu Baba, ninakupandisha juu Baba. Ninaomba unitetee mimi, nitetee na familia yangu, tetea maumivu nilionayo, nenda uyaondoe maumivu nilionayo.
Amen. Kutoka sura ya 14 mstari wa 15.
Ndiyo,
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
ndiyo.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mbona unanililia mimi?
mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Bwana akamwambia Musa, kwa nini unanililia mimi? Kwa sababu gani unanililia? Kwa lipi? Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Kwa sababu gani? Kwa nini unalia? Mungu alipomwambia Musa, kwa nini unalia? Baadaye Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waende wapi?
Mbele.
Wapendwa, majaribu yasikufanye uishiwe nguvu kwenye moyo wako. Majaribu yasikufanye ukate tamaa. Majaribu yasikufanye upoteze mwelekeo wa imani yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Mungu anamwambia Musa, usinililie. Waambie wana wa Israeli waende wapi? Mwambie mwenzako, tiba ni kwenda mbele, sio kwenda nyuma. Mwambie jirani yako, hakuna kuogopa, ni kwenda mbele. Mwambie jirani yako, baraka zako ziko mbele yako, hekima yako iko mbele yako, mali zako ziko mbele yako. Mwambie twende mbele bila kuogopa. Sema amen. Musa akaambiwa na Mungu, usinililie. Mbona kuna kelele hapa? Usinililie, waambie watu waende mbele, nenda mbele. Jibu kubwa la maisha yako ni kwenda mbele. Kurudi nyuma sio hivi. Kurudi nyuma ni mawazo yako unayaondoa kumwamini Mungu, unaanza kuamini maneno ya wanadamu. Wanadamu wanakuambia nenda hospitali ovyo ovyo, nenda kwa waganga, huko ndiko kurudi nyuma. Lakini kwenda mbele ni pamoja na kumwamini Mungu katika roho na kweli, ni pamoja na kuomba bila kuogopa, ni pamoja na kumwamini Bwana nabii wako na kuamini yanayoendelea mahali hapa. Ushindi uko juu yetu katika jina la Bwana. Jifunze kwenda mbele. Watu wakikusema vibaya, nenda mbele. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Nataka nikufundishe jambo moja ambalo limejaa pointi kubwa. Hata baada ya kula keki hii miujiza ikafanyike double double. Sema amen. Endelea.
Nawe inua fimbo yako
Mungu akamwambia Musa, waambie watu waende mbele, na wewe nyanyua fimbo yako,
ukanyoshe mkono wako juu ya bahari.
na wewe uende unyoshe fimbo juu ya nini?
Juu ya bahari.
Hili andiko limeandikwa sio kupiga, kuna kupiga na kunyosha. Musa aliambiwa nyosha, usitumie nguvu sana kushinda vita. Mungu hakutumia nguvu kuwaua wale wa Misri. Mungu hakutumia nguvu nyingi sana kuwavusha wana wa Israeli. Hebu sikiliza kitabu hiki. Musa akamwambia, chukua fimbo yako iliyoko mikononi, nenda mpaka kwenye bahari uinyoshe ile fimbo. Sema amen. Umesikia neno kupiga? Umesikia neno nini? Nyosha. Sio kila kitu ni mpaka ufunge na kuomba na kusali. Kuna watu humu ni wataalamu wa kufunga. Wewe unajikuta mtu anafunga mpaka siku 40 lakini jibu halipatikani. Sema amen. Ishu kubwa ni kufuata maelekezo. Nabii Luka amesema kitu gani? Ni kuchukua keki na kula, shida itaondoka yenyewe. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina.
Misri kwenda wapi? Kwenda wapi? Kwenda Kanaani. Lakini safari yao ilikuwa na ugumu mkubwa. Katika safari yao yalikuwa kwa majaribu makubwa. Safari ya mbinguni au safari ya kuyafikia mafanikio yako au mafanikio ya mtu yeyote, lazima utapitia mahali pagumu penye kuumiza. Utaumiza, utaumizwa, utalia, utainuka. Lakini ukikomaa kwa kuendelea mbele, hayo maumivu hautayasikia siku moja, hayo mapito hautayakumbuka siku moja. Sema amina kubwa tena. Safari ya wana wa Israeli kwenda Kanaani ilikuwa ni ngumu. Ilifika mahali mpaka kiongozi wao akalia kwa uchungu, baada ya kuona malalamiko ni mengi. Wana wa Israeli wanalia, wanatabika, wanamtukana Musa. Musa alipoona matukano yamekuwa ni mengi, akaona jibu hapa ni kulia, akalia, yo Mungu ye. Alipolia kwa sauti, alipolia sana, Mungu akamwambia Musa, kwa nini unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Waambie waende wapi? Waende mbele. Musa baada ya kuambiwa na Mungu, Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo yako, nenda hadi katika bahari ambayo imezuia nyinyi msipite. Nenda kwenye bahari hiyo, nyosha fimbo yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Ehe, nyosha nini? Rudia.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari
Inua fimbo yako ukanyosha mkono wako juu ya bahari
na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari
na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu.
katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu,
Nami tazama, na nitaifanya mioyo ya Wamisri itakuwa migumu msiwafuatilie,
nao wataingia na kuwafuatia.
nao wataingia na kuwafuatia.
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao
Na mimi nitajipatia utukufu kwa Farao na kwenye jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi,
na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
na Wamisri wote watajua mimi ndiye Bwana
nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao
nitakapokwisha kujipatia utukufu wangu na magari yake na farasi zake.
na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli
akaondoka akaenda nyuma yao,
akaondoka akaenda nyuma yao,
na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao
na ile nguzo ya wingu ikaondoka mbele yao, ikasimama nyuma yao,
ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
ikapita katikati ya jeshi la Misri na jeshi la Farao.
Napo palikuwa na lile wingu na lile giza,
Na hapo palikuwa pana wingu kubwa na giza lilikuwa limetanda,
lakini lilitoa nuru wakati wa usiku.
lakini lile giza kwa nguvu ya Mungu iliyo kubwa, lile giza liliwasha nuru, giza lilibadilika likawa nuru. Sema amina tena. Walikuwa wamepoteza mwelekeo. Kila mmoja alikuwa anajua ndio siku yake ya mwisho, ndio siku yake ya kufa. Kila mmoja mmoja, mwenye kusali sala Maria alisali, mwenye kusali sala yoyote alisali, maana jeshi lilikuwa ni kubwa na linawafuatilia liwaue liwamalize. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ana nguvu zake sana. Unaweza kuona Mungu kama ashughulike na maisha yako, lakini Mungu anashughulika na maisha yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Mungu alipomwambia Musa, nyosha fimbo, nyosha mkono wako, na utakaponyosha bahari itagawanyika.
Na kweli Musa aliponyosha fimbo ile bahari ikagawanyika. Mungu akawaambia watu wake, haya, anzeni kupita mmoja mmoja, piteni mmoja mmoja. Wakati wanapita, Mungu akatengeneza silaha kubwa yenye nuru, ikaenda ikawazingira wana wa Israeli. Ilipowazingira ikawafanya wapite. Walipopita wana wa Israeli, ile silaha ikaenda tena ikawakangiza wale wabaya, ikawasukumia baharini, wale wabaya wote wakateketea wote. Mungu akaachilia bahari ikajifunika, wale maadui wote wakateketea ndani ya ile bahari. Sema amina kubwa nisikia tena. Sema haleluya.
Mstari wa 21.
Ndio.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu
utokao mashariki usiku kucha.
utokao mashariki usiku kucha.
Akaifanya bahari kuwa nchi kavu,
Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu,
Wana wa Israeli wakaenda ndani ndani ya bahari katika nchi kavu,
nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume
na maji haya yalikuwa ukuta mkono wa kuume na mkono wa kushoto,
na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia,
na wale wa Misri wakawafuatia,
wakaingia ndani kati ya bahari,
wakaingia ndani kati ya bahari,
farasi zao zote
farasi zao zote na magari yao na wapanda farasi.
na magari yake na wapanda farasi wote. Ikawa katika zamu ya alfajiri,
Ikawa katika zamu ya alfajiri,
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri
katika ile nguzo ya moto na ya wingu,
katika ile nguzo ya moto na ya wingu,
akalifadhaisha jeshi la Wamisri,
akalifadhaisha jeshi la Wamisri,
akayaondoa magurudumu ya magari yao,
akayatoa magurudumu ya magari yao,
hata yakaenda kwa uzito.
hata yakaenda kwa uzito.
Na Wamisri wakasema,
Na Wamisri wakasema,
na tukimbie mbele ya Israeli,
na tukimbie mbele ya Israeli,
kwa kuwa Bwana anawapigania
kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari,
Bwana akamwambia Musa, nyosha tena mkono wako juu ya bahari,
ili maji yarudi tena
ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari,
Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka
na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake.
bahari ikarudi kwa nguvu zake,
Wamisri wakakimbia mbele yake,
Wamisri wakakimbia mbele yake,
na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri katikati ya bahari.
na Bwana akawaua Wamisri wote ndani ya ile bahari. Na mimi leo nina imani kupitia keki hii, kila ugonjwa utawarudia wabaya wako, aliyetuma shida itarudi kwake, hiyo nuru itawaka kwako, hakuna giza litaendelea kwako tena. Simama juu watu wote, weka mikono yako, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono juu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Leo ni zamu yangu, ninapokwenda kula keki hii, keki ya maombi, keki ya kuwasha nuru, keki ya kuwasha taa. Kila adui wa aina yoyote aliyekuwa anacheza na maisha yangu, aliyenifanya nisionekane, kuanzia leo ninaomba adui wa aina yoyote aende aanze kuangamia. Wakati mimi nakula keki hii, ubaya wote niliokuwa nimeubeba uende uwarudie wabaya wangu wote, uende uwarudie wabaya wangu wote, uende uwarudie watesi wangu wote, watesi wote niliokuwa nao, watesi wote walionizunguka, waende kuharibikiwa sasa, waende kuteketea sasa, kwa jina la Yesu.